Okay guys, I hope you are well wherever you are watching the Ivano TV from. I'm your host today, Catherine, and happy Boxing Day to all my fans. So guys, nimeona ni vizuri tuongelelee hii story. Beshte yangu amenipermit niweze kushare story yake, na yeye ako hapa Saudi. Apart from hiyo video yenye mumeona, kuna beshte yangu mwingine ako hapa Saudi, na mi nilikuwa nafikiria ananichezea. Kumbe ni ukweli. Guys, imagine na vile Waarabu wanazaazaanga, wanapenda kuzaa kama panya. Nimesikia kuna Waarabu wengine hawaezi zaa. Maybe utapata mtu maybe an ovum zake ziko infertile, ama maybe utapata mtu maybe sperms zake ziko infertile, alafu upate maybe wameoana, eh? So beshte yangu ako hapa Saudi. I won't mention the name of the office yenye ilimleta hapa Saudi, na I won't mention her name kwa usalama wake na kwa usalama wa ofisi. Lakini beshte yangu ako Jizan. Yeye ako Jizan, na unajua alikuwa ananielezea hii story akiniambia vile yeye ati alikuja hapa Saudi Arabia, ati kazi ya kuzaa tu. So mi nilikuwa namuuliza how now? Kamuuliza na watoto ukizaa unaweza enda na mmoja Kenya, ati akaniambia hapana. So iko hivi, beshte yangu alikuja na nilimuuliza alikuwa anakuja Saudi, alikuwa anajua kama anakuja kuzalia Waarabu? Akaniambia yes, ati alikuwa anajua na walikuwa wengi, ati na hiyo ofisi hata ukitaka kwenda Poland, ukitaka kwenda sijui Netherland, ukitaka kwenda sijui Germany, Italy, kuzalia tu watu ati unaendanga. Wanakulipia kila kitu, ati unaenda hizo ma countries, unaenda kuzaa. Juu aliniambia kama hiyo siku wenye walienda airport walikuwa watu 10 na wawili walikuwa wanakuja Saudi, wengine walikuwa wanaenda Netherland, wengine walikuwa wanaenda Italy. Hai, mi nikashindwa, na sasa ni kazi ya kuzaa tu peke yake. Ya akaniambia ako Saudi na ako Jizan na kazi yake peke yake ni kuzaa. Imagine peke yake unabeba mimba, na akanionyesha katoto kengine kenye alizaa na sahii ako na mimba. Alafu akaniambia they are being paid a lot of money. So mimi sikuwa na I was doubting. Akanionyesha mtoto, akanionyesha akiwa na mimba, na unajua mimi siwezi expose beshte yangu, siwezi expose mtu kwa social media. So akaniambia hiyo ni kazi yenye anafanya. So ndio leo nikiwa live TikTok, ai, nikaona beshte dem mwingine sio simjui akielezea the same situation akisema ati ako Saudi. Kai.
Guys, so tulikuwa tunaongea alafu simu ikakatika, I'm sorry. So guys, nilikuwa nawaambia huyu ni best yangu, ako Jizan. Na mi hata nilikuwa nafikiria huwa ananidanganya, lakini akaniambia hiyo kazi iko na pesa mingi but iko na a lot of challenges. So best yangu aka nini, aliniambia huwa analipwa wakati ambao amepata mimba. Ameenda akapimwa akapatikana yes, mimba iko, lakini sikutaka kumuulizia ni insemination ama ni ya kufanya tuatua ndio apate mimba. Sikumuulizia siku, yani the story hitted me in a very different way, in such a way I couldn't even, sikutaka kumuulizia maswali, unaona. Akaniambia hiyo kazi iko na challenge, iko na challenge mingi, although hata kama iko na pesa, juu aliniambia tuseme mtoto wa kwanza vile alimzaa, ati aliambiwa asinyonyeshe mtoto, na akaniambia maziwa ilimsumbua sana. Si unajua ukishajifungua lazima matiti itajaa maziwa, si ndio? So yeye
Ilijaa maziwa, hakuwa na other way, lakini alikuwa amepewa kitu ya kukamua hiyo maziwa. Imagine umezaa mtoto ni wako, lakini hutampea hiyo maziwa. Alikuwa ananiambia sijui mtoto anapeangwa maziwa sijui inaitwa aje, ya mkebe inakorogwa alafu anapewa. So aliniambia ile challenge kubwa ni hiyo maziwa juu huwa inamuuma, alafu kuna kakitu kengine anapewa, anaumisha hapa. Akishaumisha hapa atakuwa anafinya anafinya, ni kama anaikamua hiyo maziwa. Alafu hiyo maziwa sijui inawekwa kwa fridge, sijui ifanyiwe nini, lakini huyo mtoto mwenye amezaa hakunywangi maziwa. So beshte yangu analipangwa ile day from day amepata mimba mpaka day yenye amejifungua, alafu tena miezi zingine 3. So ni inakuanga miezi 12, mwaka mmoja. So analipwa monthly, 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 monthly. But ile challenge kubwa yenye aliniambia ni hiyo maziwa. So mi nikaambia beshte yangu mbona asiachane na hiyo kazi. Akaniambia ati hiyo ndio kazi yake. So nikamuuliza na akirudi Kenya akose kupata mtoto na sio kwa ubaya? Akaniambia hawezi kosa kupata mtoto. Nikamuuliza na je, akienda Kenya anaweza toka na mtoto hapa? Yaani atoke na kamimba kadogo Kenya akaonekani maybe ka 2 months. Akaniambia hapana, watoto wa Waarabu ati hawatokangi, ati aliambiwa watoto wa Waarabu hawatokangi huku Uarabuni. Ati sijui ikitoka iende kwa familia ingine, maybe hata sio Waislamu, sijui inakuanga, hata sijui aliniambia ni nini. Kwa hivyo guys, mi nilishangaa sana. Hebu nataka muniambie kwa comment section, muniambie ati kuna ofisi zingine Kenya zina haya wafanyikazi wanaenda nchi za, sio hata za Uarabuni, wanaenda nchi za nje, wanaenda kuzalia watu alafu wanalipwa. Lakini hiyo ni tricky. Sasa hebu nitamuulizia sasa hapa kwa kuzaa, kwa kupata mimba ndio sikuelewa. Inakuanga insemination, ni artificial insemination ile inafanyangwa kwa ng'ombe, ama inakuanga ile ya nini ya normal ati mwanamke, yani hizo vitu. Hebu nitamuulizia alafu nitakuja kuambia. Mi nilikuwa nadhani ni jokes. Kumbe hizi vitu they are existing. Anyways guys, hebu nitawaletea further information akiendelea kuniambia juu hatuwezi kuja hapa live. Si mnajua tukifanya live na yeye maybe kuna mtu anaweza fuatilia hii maisha, hii live, alafu maisha yake ikiwa hatarini juu bado ako Uarabuni. So wacheni kwanza tumpe time, maybe in future akishaenda Kenya tutafanya video na yeye. Ama mnaona aje? So guys, let me know what you think about this video in the comment section. Saa hii siwezi mleta kwa show juu itakuwa kurisk maisha yake. Akishaenda Kenya inshallah tumuombee, tutafanya video tukishakuwa Kenya, si ndio? And guys, in case you have not subscribed, please do us a favor, subscribe, share and like and turn on the notification bell. Bye for now. I love you guys.